Mwananchi, hayawi hayawi yamekuwa leo. Yanga mnafanikiwa kuvuka hatua ya makundi. Unazungumzaje furaha ambayo mko nayo leo?
Hakika jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya kwanza ilikuwa kwetu ni nzuri, sema walikuwa wajiangusha sana, lakini leo tumeonyesha nini maana ya mpira. Mpira umeguswa, hatimaye tumepata goli moja. Tunamshukuru Mungu, tunarudi Tanzania kwa furaha.
Matokeo ambayo mmeyapata leo, furaha yake unaielezeaje?
Hii furaha siwezi kuielezea kwa kweli, ila tunashukuru ushindi uende kwa wanajangwani wote, na nafikiri wenzetu wamekaa kimya, hawana la kuongea siku ya leo.
Kabla ya mchezo huu pressure ilikuwaje kwa upande wa mashabiki?
Kiukweli kwangu mimi hata wananijua sikuwa na pressure, ndio maana nimevaa na jezi, nilikuwa naamini kwamba tunapita either kwa draw au kwa vyovyote vile, lakini tunapita. Yeah.
Wapo mashabiki ambao kwa hawana imani tayari na timu yao, lakini pia hata kwa upande wa viongozi. Unaweza ukazungumziaje kutokana na mechi ambayo iliisha hapa, ilicheza hapa kwa Mkapa dhidi ya hawa Waarabu Club Africain? Wapo maneno mengi na maneno mengi mashabiki hao waliyazungumza. Wewe unaweza ukaongeaje hapa?
Kwa viongozi nakataa, mashabiki wengi wako na mihemko baada ya kutoa sare na hawakuangalia mpira. Walikuwa wanasema Nabi atolewe, Nabi afukuzwe, lakini kimsingi sikuona kwa nini Nabi afukuzwe. Ni kocha ambaye ametupa furaha yote hii, unbeaten mpaka sasa hivi mechi ya 43, 45, kitu kama hicho. Lakini mpira umeona, na leo ukiwahoji tena watakuwa hawana la kuongea. Yanga ndio hii, tunakuja kuendeleza unbeaten. Asante sana.
Mpaka sasa hivi sasa mmeshavuka hatua ya makundi. Unaiona Yanga wapi kwenye michuano ya kimataifa?
Swali jepesi sana, Yanga naiona finali.
Unaiona finali?
Ndio, si mpira unaona mzee? Mpira umechezwa, umeguswa, hii Yanga ni finali.
Wapo watani zako walikuwa wanaamini kabisa kwamba Yanga safari ndio imeishia hapa. Leo mmeweza kupita. Wewe unawaambiaje watani zako?
Mimi naomba watani waende kesho wapokee Simba Queens. Shughuli yao ishaisha, sisi tunasonga mbele.
Kuwapokea Yanga?
Yanga mabingwa, wao ndio kupiga makelele. Sisi tunaenda kuwapokea hiyo Yanga, furaha tuiendeleze.
Tutaona mapokezi ya aina gani pale kwa Mkapa, kwa uwanjani?
Swala la mapokezi, sisi ndio wafalme. Utaona full house yote ya taifa inaenda pale airport Nyerere.
Maneno yalikuwa yameanza mengi bwana. Aziz Ki huyu vipi bwana? Leo kaweka
mguu wa dhahabu mzee, pesa nyingi, most valuable player in Tanzania. Unamzungumzia Aziz Ki. Hizi ni mihemko ya washabiki wa Yanga ambao wanajazwa ujinga na baadhi ya mashabiki wa Simba, lakini in reality Aziz Ki ni mchezaji bora, ni mchezaji ghali katika ligi yetu, na leo ameenda kuthibitisha ubora wa mguu wake ule wa kushoto.
Wanakuambia kwamba viongozi wana hivyo, wako washaanza kusema sema choko choko bwana, mashabiki wa Yanga.
Ndio maana nakwambia mashabiki wa Yanga wale mashabiki maandazi wanajazwa pampo na mashabiki wa Simba. Ndio maana unaona walikuwa msimu wanatoa mchezoni, wanatuta mihogo whatever, lakini in reality leo tumeona mpira na nafikiri hizi kelele kelele ukienda kwa hoja wa Simba hawatakuwa na la kuongea. Ndio.
Hawatakuwa kuongea.
Hawana la kuongea. Mpira limepigwa, mpira limetembea, mpira biliani mliona limechezwa leo. Tunashukuru Mungu, tutaenda kuwapokea Nyerere.
Mwananchi, shukrani.
Asante sana.